Tutakuwa tumeingia mwaka umeanza kuzeeka, na tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Tufungue Biblia zetu tusome katika kitabu cha Isaiah chapter 46 and verse 10. Isaiah chapter 46 and verse 10. Yes. Isaiah chapter 46 and verse 10, this is what the Bible says. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, ikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. I make known the end from the beginning, from ancient times, what is still to come. I say, my purpose will stand, and I will do all that I praise. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ni mkate na ni uzima, ni upanga ukatao kuwili, ni taa ya miguu yetu. Kupitia kwa neno lako tunapata hekima na maarifa. Naomba Bwana ukatuzungumzie kwa sauti na kwa lugha tutakaoweza kuelewa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. We may take our seats in the presence of the Lord. Yes. This morning, I want to share with you this one, the message that God has put in me. We must be sure of one thing. We need to be sure of one thing, even as I continue with this message, that it is the will and purpose of God for us to prevail, for us to succeed, for everything pertaining to our life, whether it is spiritual, physical, emotional. God intends us, or the intention of the plan of God is that all might be well. Kila kitu ambacho Bwana anakusudia juu ya maisha yetu, anakusudia mambo yote yetu ya kiroho, ya kimwili, ya kijinsia na kinafsi, nafsi zetu, mambo yetu yaweze kunawiri na hata kufanikiwa. Unaposoma neno hilo, umeona Bwana amesema ni mapenzi yake, anasema my purpose shall or will stand. Kusudi langu, kusudi ama shauri langu litasimama, my purpose. Kila mmoja wetu ambaye ananiangalia na kunisikiza, ambaye ameketi hapa na wanaotuangalia katika online, Mungu ana makusudi kwa kila mmoja wetu. Hiyo ni jambo la kwanza, wale wanaandika waweze kuandika. Aidha umesoma ama hujasoma, aidha umekodesha nyumba ama unakaa kwako, aidha umeolewa ama hujaolewa, aidha una watoto ama hauna watoto. Bwana atukuzwe sana. Aidha wewe ni mrefu ama wewe ni mfupi, haijalishi umetoka katika kaunti gani katika Jamhuri ya Kenya, haijalishi umetoka nchi gani, lakini jambo moja ambalo linaeleweka waziwazi kulingana na hilo andiko ni ya kwamba Mungu ana kusudi, ana shauri lako, na ni vizuri kila mmoja wetu aweze kuzingatia shauri lako, shauri la Bwana juu ya maisha yako. You have to see, to know the purpose of God in your life. Hakuna mtu ambaye aliumbwa asifanikiwe, lakini tabia tunazofanya na mawazo tuliyo nayo inaweza kufanya tusikae kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. This morning, God has deposited a message ambayo nataka nishiriki na nyinyi kwa dakika chache ambayo nitakuwa nimesimama hapa. And the theme of my message is lost opportunities are transferred opportunities. Lost opportunity. Lost opportunities are transferred opportunities. Kila nafasi utakayoipoteza katika maisha, niko hapa nikutangazie ya kwamba ujue ya kwamba hiyo nafasi.
Anaangalia na kuchunga resources zake. Wacha hivyo, wewe unapikanga chakula kingi kiwango ya kwamba hata unashindwa kumaliza, na hiyo ingine unaweka na unatupa kwa pipa. Mungu hakuwagi na dustbin ya kutupa resources zake. Mojawapo ya resources zake ni wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo hana mtu ambaye ni useless, lakini watu wa Mungu ambao waliumbwa kwa kusudi la Mungu wamefanyika na wakajifanya useless kwa sababu ya mtazamo wao wa maisha, vile wanavyojiona, vile wanavyojichukua, vile wanavyojibeba. Lakini hakuna mtu katika dunia hii ambaye Mungu ameweza kumweka na tag ya kwamba yeye ni useless. Hakuna, hakuna. Everybody is important. Before the eyes of God, everybody is important. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini vile ambavyo tuna behave and how we normally conduct our life, how we normally take ourselves, inaweza ikafanyika ya kwamba we have ever lost upon many opportunities before the presence of the Lord. And I am here to declare and even to emphasize this, because I will keep on reminding you that every lost opportunity you have ever lost in your life is not wasted, it was transferred. Tell your neighbor, neighbor, listen to this. Every opportunity that you have ever lost in your life, it never went into a dustbin. It was transferred to somebody else. The worst thing that you can ever experience in your life is your opportunity being transferred to another man. Hiyo ndio shida. Kuna watu ambao wanastahili wawe ni malandlord, lakini wao ni matenant, lakini waliwaste opportunity ya kufanyika landlord, na yeye Mungu akatransfer that opportunity kwa yule ambaye inawezekana unakaa kwake, labda hiyo plot unakaa ingekuwa yako, lakini ikawa transferred kwa mtu mwingine. Hiyo matatu inayokubeba ingekuwa yako, lakini ikawa transferred kwa mtu mwingine because you wasted that opportunity. Hey, hey, Bwana atukuzwe sana. This is very serious. I want to take you through the Bible in order for you to understand what I mean. That every lost opportunity is a transferred opportunity. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Wengine wetu tuko mahali ambapo hatukustahili. Wengine wetu tuko mahali ambapo tunastahili, na maana haikuwa yetu, ilikuwa ya mtu mwingine, lakini akawaste, ikaletwa kwangu katika jina la Yesu. Na waombea mwaka huu katika jina la Yesu. Every opportunity ambayo umeipoteza na umemisuse, Mungu aweze kuirestore katika jina la Yesu. Whatever you have ever lost in the previous year, I am praying for you that inakurudie katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Na hii mwaka, kabla kama hujawahi jua ya kwamba kuna nafasi ambayo Bwana anapeana juu ya maisha yako, nimekuwa hapa nikutangazie na nikufundishe ya kwamba usipoteze opportunity yoyote itakayojipresent juu ya maisha yako, maana Bwana ako na equal opportunities to each and every one of us. Jina la Bwana litukuzwe. Tajiri yule mkubwa na maskini yule hoihoi, they have the same time. Bwana asifiwe sana. Sio ya kwamba mmoja amepewa 26 hours, wewe ukapewa 24. Sio ya kwamba mmoja alipewa 30 hours na wewe ukapewa 24. No, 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 no. It is how you do with the opportunities that God has given you. That's why the Bible says, "My purpose shall stand and I will do what I pleases." Hey, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naomba Bwana mwaka huu katika jina la Yesu, kila mshirika yoyote hapa chini ya upako wa sauti yangu, nafasi usiipoteze, na kama umeipoteza na kuombea Bwana, I am entreating to the Lord, maana Mungu akiombwa na akisihi, if we pray to the Lord, yeye anasikia, anasikia. Na ili wewe uliokuwa karibu kupoteza opportunity yako uweze kusimama imara, uishughulikie, usiipoteze katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Genesis chapter 49 and verse 3 to 4, this is what we read. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Hallelujah. The Bible says, "Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power." Hebu tusome hiyo, kila mmoja asome hiyo kwa sababu ni jambo la maana. I want to take you through some examples of people who lost their opportunities, and those opportunities were transferred to another person. May that not be your portion.
Be your portion. May that not be your portion in the year 2022. Ya kwamba your opportunity will not be transferred to another person.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
So the Bible says, can we read together loudly in the name of Jesus?
Amen.
What does the Bible say? Nataka kila mtu asome. Because whatever I want to teach you is very serious. If you miss this, you will miss your opportunity. If you don't take this serious, probably you are among the group of the Reubenites. Hey! Tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power. Hebu tufike hapo nieleze. Every firstborn in every family during those times was entitled according to the Bible to receive what we call a double inheritance. Wengine wakipata one inheritance, every firstborn was entitled to receive double, sema double. And here, this is Reuben. Biblia inasema mambo yote yaliyomhusu ina maneno hapa. My strength, my might, excelling in honor and excelling in power. Hey, verse 4 inaonyesha mambo yaliweza kunena.
Yes.
Turbulent are the waters, you will no longer, hey, turbulent are the waters, you will no longer excel. For you went up onto your father's bed, onto my couch, and defiled it. Kwa sababu ulikipanda, Biblia inasema umeruka mpaka kama maji, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Na hiyo ni ukuu ambayo alikuwa nayo. Usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia najisi, alikipandia kitanda chako. It is very unfortunate. Reuben was the first son of Jacob. Wakati ambapo Yakobo alijihisi ya kwamba he was about to go kwa safari ambayo hatarudi, he called his 12 sons, na yeye akasema ya kwamba out from verse 1, Genesis chapter verse 49 verse 1, the Bible said that Jacob called for his sons and said, "Gather round so that I can tell you what will happen to you in your days to come." Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ilikuwa ni kawaida ya kwamba baba hawa, the patriarch of faith, hawakuwa waende ama waage kabla hawajanena neno la baraka juu ya watoto wao. Na neno ambalo linasema akawaita wakakusanyika mbele ya kitanda chake, na akawaambia, "Kujeni mkusanyike kwa kitanda changu, nami nitawaambia yatakayowatendekea katika siku zenu za mwisho." Na kile ambacho alichokisema, I want to tell you, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa maisha ya hawa watoto. Kwa hivyo Reuben was the firstborn, aliita wa kwanza, maana lazima baraka ianze na yule wa kwanza. Akamwonyesha ni nini alichokuwa nacho, yeye alikuwa nini. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen. Amen.
Na alipomwonyesha kile alichokuwa na vile alivyokuwa na matarajio aliyokuwa nayo na baraka na heshima aliyokuwa ameibeba, lakini alipofika mstari wa 4 akamuonyesha ya kwamba haitakuwa hivyo, kwa sababu kuna kasoro uliyofanya juu ya maisha yako, na hiyo baraka ambayo nilikuwa nimekuwekea ya heshima na hata uwezo na kufanikiwa na kunawiri, sio ya kwamba itaenda kwa kikapu ya dustbin. Hapana, itakuwa transferred to another. Every missed opportunity, every lost opportunity is a transferred opportunity. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
As I speak this message, I want to emphasize on one point. Yes, that there is what we call the man or a woman that God wanted you to be. But due to your conduct, due to your attitude, hauwezi ukafanyika kile ambacho Bwana alikusudia kwa sababu ya tabia yako na nia uliyo nayo na mtazamo wako juu ya neno la Bwana. Reuben, matarajio ya baba yake Yakobo ilikuwa abarikiwe, lakini hakubarikiwa. Baraka hizo zikawa transferred to the son Of Joseph. Huyu alipokataliwa na baba yake, watoto wawili wa baba wa Yosefu ambao ni Manasseh na Ephraim waliingizwa badala yake. Kwa hivyo wale watu walichukua nafasi hii ni Manasseh and Ephraim, na wanaitwa wa Ephraim. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Baraka ya Rubeni ilichukuliwa na wana wa Yosefu na wakaweza kuorodheshwa kama watoto wa Yakobo, na wakachukua baraka ya yule aliyekuwa anaitwa Ruben. Kuna watu wananitazama na watu sasa wananiangalia na kunisikiza. Kuna kile ambacho Bwana alikusudia uwe na uwe nacho, lakini ukakipoteza, na yawezekana unataka kukipoteza kwa sababu ya jinsi unavyoishi. Ruben kwa sababu ya lust, tamaa ya mwili, akapanda kwa kitanda cha baba yake na akaweza kulala na Bilha. Aliweza concubine wa Jacob alikuwa anaitwa Bilha, akaweza kulala na yeye. It was because of lust. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Reuben missed his or he lost his opportunity as a result of what we call lust. Na ikapelekwa kwa the two sons of Joseph ambao ni Ephraim and Manasseh. Na kuombea Bwana katika jina la Yesu akupatie kitu ambao tunaita kiasi. Reuben hakuwa na kiasi, hakuwa na boundaries. Yeye aliona kila mwanamke ni rafiki wa ambaye angecheza cheza na yeye. Hakujua ya kwamba kitendo cha siku moja kiligharimu maisha yake katika maisha yake yote, akapoteza his birthright. Mtu mwingine katika Bible, in the book of Genesis chapter 25 verse 29 and verse 34. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Bible says Yakobo akapika chakula cha dengu, sema dengu. Ndugu yake Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana, kiwango ya kwamba ni uzembe, kiwango ya kwamba uzembe ukamfanya asipike chakula chake. Kwa hivyo alienda akamwambia ndugu yake hii, Esau akamwambia Yakobo, "Tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi." Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Sasa enda mstari huo mwingine, Yakobo akamwambia, tusome kwanza, "Niuzie leo, si kesho, leo, haki yako ya mzaliwa wa kwanza." Mstari wa 32 nasemaje? Esau akasema, "Tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hiyo ya uzazi?" Hey, then profit na nini? Saa hii nataka chakula. It's not the issue about my firstborn right. Sasa mstari wa 33 inasema Yakobo akamwambia, tusome, "Uniapie kwanza." Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Something very funny about this portion of the scripture is the God we believe in, he is referred to as the God of Abraham, Isaac. Angehitajika aitwe the God of Esau, lakini kwa sababu ya Esau kupoteza opportunity yake, sasa tunamuita the God of Abraham, Isaac and Jacob. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama unanisikiza vile nasema. Every lost opportunity is a transferred opportunity. The God we call upon, he could be have referred to today as the God of Abraham, Isaac, and Esau. But as a result of Esau losing his opportunity, kwa sababu ya kudengwa, ila usimuliganite dengu, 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 kafanya akapoteza haki ya uzaliwa wa kwanza. Na sasa Mungu hakuitanishwa na yeye. Every lost opportunity is a transferred opportunity. The man God intended you to be. The woman God intended you to be. Be careful. Na ili usiweze kutrade your With another thing. Your name with another thing. Kitabu cha hiki ambacho ni Second King. Second King chapter 5 verse 21 to 27. Inanena maneno haya. Second King. We see somebody by the name Gehazi. Sema Gehazi. Gehazi, Biblia inasema basi Gehazi akamfuata Naamani. Naamani naye alipoona mtu amepiga mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Tuendelee kusoma. Hebu tusome hiyo. Akasema nini?
Akasema, "Amini, bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili."
Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta 2. Akamshurutisha, akafunga talanta 2 la fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naendelea kusema, naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu wa kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake ambaye ni Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wake hakwenda mbali. Sikia uongo, mtumwa wangu mimi sikuwa mbali, lakini yeye akaingia akasema, sasa akanena mtumwa wako hakwenda mbali. Mstari huo mwingine inasemaje? Akamwambia, je, sasa huyu ni Elisha anamwambia Gehazi, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari hilo akakulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Endelea. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Gehazi was the man to inherit the anointing of this man of God by the name Elisha. Elisha inherited the anointing of Prophet Elijah. Gehazi yeye ndiye alikuwa the candidate to receive the ministry iliyokuwekwa ndani ya huyu mtu ambaye anaitwa Elisha. Lakini badala yake tunaona ni nini alirithi? Ukoma. Gehazi angeweza kurithi huduma ya Elisha na aiendeleze, lakini wakati Elisha alipokufa, alikufa na the anointing kaburi. Hata Biblia inazungumza wakati alipokufa, kuna mtu aliyekuja akaangushwa mifupa yake juu ya kaburi hiyo, na kwa sababu ndani ya hiyo kaburi kulikuwa na the anointing, hiyo mtu akafufuka katika jina la Yesu. Huyu mtu angeweza kupokea huduma ya Elisha, lakini badala yake akapokea kitu tunachoita ukoma. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Wacha kucheza na maisha hivyo unavyoyachukua. Usiangalie mambo kwa mtazamo wa kimwili, angalia mambo na uyajaji kwa mtazamo wa kiroho katika jina la Yesu.
Amen.
Gehazi alifikiria ni jambo kidogo, achukue pesa akaificha na ili aitumie baadaye, lakini pesa hiyo badala aitumie ile ilimletea ukoma katika maisha yake. Na wasihi katika jina la Yesu, tuko katika mwaka wa kampeni, tuko katika mwaka wa uchaguzi. Usichanganye na usiuze haki yako na haki ya urithi wako kwa mambo yasiyofaa. Usibadilishe wokovu wako kwa mambo yasiyofaa, kwa kuiba huyu ndiye ako juu, mwingine ako chini. Naomba katika jina la Yesu, na Nisikuone kwa ile kilori ya kusema huyu ndiye anatosha. Ninaomba nisikawahi kuota nikuone juu ya hiyo kilori. Na ukizunguka kwa kila mtaa ukisema fulani tosha, mwingine hapo. Naomba katika jina la Yesu. Kama mtumishi wenu na kama you are prophet, na utondo no wigwatire mangu ma nama ndio ndo wako indo cia nama. Kama ni uchaguzi, chagua. Si lazima uhongwe uchague ati kwa kusema kwamba huyu ndiye anatosha. Na maleso mengine mnapewa wakati wa kampeni. Kama ni leso utapewa pewa, lakini sio ya kwamba umepewa kwa sababu utachagua mtu fulani. Hapana. Na matisha mengine mnavaaga ati huyu fulani tosha. Naomba usiione hiyo kama wewe ni mshirika wa Githurai 44. Weka kura yako kwa your right candidate. Chagua uende nyumbani. Lakini sio ile kusema fulani juu mwingine chini katika jina la Yesu. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Gehazi angefanyika to be the next prophet to be, lakini aliweza kurithi ukoma juu ya maisha yake. In the book of Judges, chapter 13 and verse 24 to 25. Judges chapter 13, 24 to 25, Biblia inasema maneno haya. We read an account of a certain man by the name Samson. Basi yule mwanamke akazaa mtoto mwanaume akamwita jina lake Samsoni. Hebu tusome hapo. Mtoto huyu akakua naye Bwana akambariki. It is not how you started, but it is how you gonna finish. Because every lost opportunity is a transferred opportunity. The Bible continues to say, unapoendelea na hii hadithi, in the book of Judges chapter 16 verse 16, tuwekea hapa Judges 16 verse 16, tumeona mtoto aliyezaliwa na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Ile neno ambalo linasema kwamba ikawa kwa vile alivyomsumbua nani huyu Delila, alivyomsumbua kwa maneno ya kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihikika hata kufa. Verse 17 inasema ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa nadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka. Yaani nikinyolewa nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Oh my. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Angalia jirani yako mwambie, Samsoni hangenyolewa, lakini kwa sababu ya tamaa ya wanawake akanyolewa vishuki saba. Alikuwa na dread saba kwa kichwa chake. Ziliponyolewa, vile alivyokuwa amesema kwa mdomo yake, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ni lazima tuweze kujilinda na tuweke mipaka juu ya maisha yetu. Kama wewe umeoa na umeolewa, na wewe unatazamia kuolewa na kuoa, jifunze kuweka mipaka, maana adui yako anatafuta upako juu ya maisha yako. Kama hautajilinda, hakuna mtu wa kukulinda, hakuna. Na shetani atatafuta nafasi akuangamize, akureduce to nothing, ila hali Mungu anakuona you are something. Hujanisikia vile nimesema? The mission of the devil is to do one thing, to reduce you to nothing. Ila hali Mungu amekuweza kukuchagua uwe something. Sema hata uinua mkono wako wa kulia, this year I'm becoming something. I will never exchange my glory, my portion, my inheritance kwa vitu visivyofaa katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. You need to have what we call self-control.
Amen.
Sio kila chochote kinachong'aa ni dhahabu. Wewe iko Samson ndio maito, kwa sababu mwisho wa Samson alimalizia mtu ambaye hana macho. Hata Biblia inasema kwamba the Delilah reduced Samson to nothing. Kiwango ya kwamba Wafilisti walipotaka kufanyiwa sarakasi, walikuwa wanasema aitwe Samson. Yeye ndiye alikuwa anakuja kuwatumbuiza, ndiyo alikuwa wa vioja mahakamani, ndiyo alikuwa mzee Kiheto, ndiye alikuwa yoyote ile, every entertainer in the world, yeye akafanyika the greatest entertainer in the land of Philistine. Naomba mwaka huu katika jina la Yesu, usijireduce to nothing, ila hali Mungu ameweza kukumark na kukuanoint with the anointing to become something. Every lost opportunity is a transferred opportunity. Wakati.
Mambo kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunaona ya kwamba maisha ya wana wa Israeli yaliendelea kuwa magumu sababu ya mtu mmoja kucompromise. Wewe hujui kwa nini Mungu alikuokoa. Wewe haujui kwa nini ulizaliwa. Wewe haujui kwa nini Mungu alikuita na akakutoa katikati ya wewe. Naomba ya kwamba nafasi hiyo usiitrade na usiexchange kwa kitu ambacho havifai katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Linda mwito wako ndani ya Kristo Yesu. Linda upako wako ndani ya Kristo, maana kama hautaulinda, kuna watu wanaotafuta wauharibu, na utakapo uharibu watakureduce to nothing, na utakuwa nothing. Sema nothing. Nothing plus nothing is equals to nothing. Watu wengi wameacha kuwa kile Mungu alikusudia. Mungu alikusudia Samsoni awe mwokozi, lakini sasa akawa entertainer na akafa a premature death, kwa sababu Mungu alikuwa anakusudia awe mwokozi, to be judge. Samson was born a judge. He was called a deliverer. Na Biblia imesema Mungu alikuwa na yeye, lakini mwisho mwisho unaona alimalizia kuwa kitu useless. Naomba mwaka huu katika jina la Yesu, jilinde kutokana na tamaa ya wanaume na wanawake katika jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie watakunyoa. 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 Na si kukunyoa tu, hata wakung'oe macho. Wewe. Ni mwelezo. Ndio ni Januari. Mwambie kama utamaliza mwaka wa 2022. Mwambie kama mwaka wa 2022 utaibuka kuwa mshindi, linda upako juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because every lost opportunity is a transferred opportunity. Mungu hana vitu ya kuwaste. Angalia jirani yako, mwambie wewe jiwaste tu. Lakini ukijiwaste, Mungu anachukua mwingine badala yako na anamtumia katika jina la Yesu. The book of Acts of Apostles, tusome na the book of Acts of Apostles chapter 1 verse 15 to 20. Namaliza na hii katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume, every lost opportunity is a transferred opportunity. The man you could have become, the woman you could have become, the youth you could have become. Inasemaje? Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120, akasema, soma kwa sauti. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Tuendelee. Siku zile akasimama Petro katikati yao hawa ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Hii ni unaendelea. Haya, tuendelee. Tuendelee. Akasemaje? Petro akasema nini? Hebu tusome hii kwa sauti. Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliomkataa Yesu. Anasemaje? Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja nasi. Nani? Judas. Tell your neighbor, Judas alikuwa mmoja aliyehesabiwa kwa wafuasi wa Yesu. Kwa. Lakini Biblia inasema akapata sehemu ya huduma hii. He was numbered among the 12. Lakini Biblia inasema basi mtu huyu alifanya nini? Alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Sasa twende mstari huo. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha ya Akeldama, maana yake konde la damu. Twende mstari huo mwingine. Kwa maana imeandikwa katika chuo za Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa. Angalia mtu ambaye alikuwa abarikiwe. Hata kama Yesu Kristo alikuwa aweze kufanywa nini? Kusulubishwa. Angalia jirani yako, mwambie hangekuwa mtu ambaye ni Thomas. Hangekuwa Thomas because he was numbered. Lakini as a result of that, akalaaniwa. Biblia inasema alianguka na tumbo lake likapasuka, matumbo ikatoka nje. Ni kifo ambacho kilishangaza kila mtu. Biblia inaendelea kusemaje? Kikao chake kiwe ukiwa. Angalia sasa kile alichokipata badala ya baraka. Wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena. Usimamizi wake, hii ndio nilikuwa nataka. Ya Kiingereza inasema may another hey, nataka kila mmoja asimame kwa miguu yake, useme hiyo. Simama hiyo. May, sema I refuse this year 2022 Ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yudas, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapiga, akapiga kura ikamwangukia nani? Another one who took the position of Judas Matthew. Sema this year I pray that my place will not be taken by any other person. Nabathi yakwa, kamweke gakwa, irathimo ciakwa itikuoywo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nataka uinue mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ndio mimi huyu. Maana umenikumbusha kwamba every lost opportunity is a transferred opportunity.